Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel yako pendwa Barikiwa TV, nikukaribisha tena katika somo bora ambalo tutakuwa nalo katika siku ya leo. Na somo hili ni somo nyeti kabisa kwa ajili ya masuala ya ndoa na wale watu ambao kimsingi wameshaingia katika ndoa na wale ambao hawajaingia katika ndoa. Na leo nitaweza kukubariki na maneno kadha wa kadha ambayo yataweza kukusaidia katika maisha yako ya kila siku, lakini pia vile vile hata ukiwa katika ndoa yako. Fuatana nami katika makala hii fupi kwa ajili ya ndoa zetu. Leo tutakuwa na somo bora kabisa linalosema majukumu ya mume na mke ni yapi katika ndoa. Majukumu ya mume na mke ni yapi katika ndoa? Lakini mtu mmoja aliuliza, majukumu ya mume na mke ni yapi katika ndoa katika nyakati za sasa? Maana ulimwengu umekuwa wa sayansi na teknolojia, lakini ulimwengu umeenda mbali sana na kumekuwa na habari ya haki sawa. Utagundua kwamba wakati fulani kulikuwa na ajenda maalum kabisa kwamba mwanamke na mwanamume wanapaswa kuwa na haki sawa ya 50 kwa 50. Hata hivyo, hayo mambo hayajaisha mpaka leo yanaendelea. Utagundua familia nyingi zina matatizo kadha wa kadha ambayo yanatokana na habari ya haki sawa. Sio mbaya sana, lakini kuna namna ya kujifunza majukumu hayo. Fuatana nami. Ingawa wanaume na wanawake wako sawa katika mahusiano na Kristo, maandiko yanatoa majukumu maalum kwa kila mmoja katika ndoa. Mume anapaswa kuchukua uongozi katika boma, katika kitabu kile cha Wakorinto 11 mstari wa 3, Waefeso 5 mstari wa 23. Uongozi huu usiwe wa kihimla, kukandamiza au kuwa wa kishupavu kwa mke wake, lakini lazima iwe kwa mujibu wa mfano wa Kristo kuongoza kanisa. Enyi wanaume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Waefeso 5 mstari wa 25 na 26 anasema, Kristo alivyolipenda kanisa, watu wake, na huruma, rehema na msamaha, heshima na kutokuwa na ubinafsi. Kwa njia hiyo wanaume wanapaswa kuwapenda wake zao. Wake nao wanapaswa kunyenyekea kwa mamlaka ya waume zao. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili wake. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Waefeso 5 mstari wa 22 na 24. Ingawa wanawake wanapaswa kunyenyekea kwa waume zao, Biblia inawaambia wanaume mara kadhaa jinsi wanatakiwa kuwafanyia wake zao. Na haijasahau kusema kwamba mume hapaswi kuchukua nafasi ya kiimla, lakini unapaswa kuonyesha heshima kwa mke wake na maoni yake kwa kweli. Katika kitabu kile cha Waefeso 5 mstari wa 28 na 29, wanahimiza watu kuwapenda wake zao katika njia sawa wanavyoipenda miili yao wenyewe, kuwalisha na kuwatunza. Upendo wa mume kwa mke wake unapaswa kuwa sawa na upendo wa Kristo kwa mwili wake, kanisa. Ninyi wake watiini waume zenu kama Mungu anavyopenda. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao, katika kitabu kile cha Wakolosai 3 mstari wa 18 na 19. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Katika kitabu kile cha Petro wa kwanza 3 na ule mstari wa 7. Kutokana na mistari hii tunaona kwamba upendo na heshima ni sifa ya majukumu ya waume wote na wake. Kama haya hizi zote, japo katika ndoa pana namna ya kuishi kama watu ambao kimsingi Tunafikia viwango vya Kikristo. Lakini pia sikiliza hili. Katika ndoa basi mamlaka zote na zifanyike kwa matendo ambayo kimsingi yanaenda sawa na mapenzi ya Mungu. Uongozi na upendo na unyenyekevu unatakiwa katika ndoa, na watu wote wawili waweze kuhusianisha mapendo yao katika Bwana. Kuhusiana na suala la mgao wa majukumu katika boma, Biblia inawaamuru waume kukimu familia zao. Hii ina maana kuwa anafanya kazi na kupata fedha za kutosha kukimu mahitaji yote ya maisha kwa mke na watoto. Kwa kushindwa kufanya hivyo ina madhara maalum ya kiroho, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiamini. Katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. Hivyo mume ambaye hafanyi juhudi za kukimu mahitaji ya familia yake hawezi kujiita Mkristo halisi. Hii sio kwamba inamaanisha kwamba mwanamke hawezi kusaidia familia katika majukumu kadha wa kadha, isipokuwa katika kitabu kile cha Mithali 31 anasema inaonyesha kuwa mke mcha Mungu anaweza hakika kufanya hivyo, lakini kiuhalisia mwanamume ndio anapaswa kuonesha mfano katika hilo. Familia si hasa wajibu wake, ni wa mwanamume wake. Wakati mume anasaidia kutayarisha watoto na kufanya kazi za nyumbani, hivyo kutimiza wajibu wake wa kumpenda mke wake. Kwa maana nyingine ni hii kwamba wakati mwingine tuweze kuwasaidia wake zetu kazi ambazo zinawasibu na kazi ambazo ziko mbele yao, na sio kukaa kana kwamba ni watu tusioweza kusaidia wake zetu. Katika kitabu kile cha Mithali 31 pia inaweka wazi kwamba nyumbani ni eneo kimsingi ambalo mwanamke ushawishi na majibu vinatoka kwake. Hata kama yeye atalazimika kulala akiwa amechelewa na kuamka mapema, familia yake imetunzwa vyema. Haya sio maisha rahisi kwa wanawake wengi, hasa katika mataifa tajiri ya magharibi, yani mataifa yale ya Ulaya. Hata hivyo, wanawake wengi mno wamesumbuliwa na kusukumwa hadi kiwango cha talaka. Ili kuzuia matatizo hayo, wote wawili, mume na mke, wanapaswa kimaombi kupanga tena vipaumbele vyao na kufuata maelekezo ya Biblia juu ya majukumu yao. Migogoro kuhusu mgao wa makazi au mgao wa kazi katika ndoa hakika hutokea, lakini endapo wapenzi wote wawili wanyenyekevu kwa Kristo, migogoro hii itakuwa midogo. Kama wanandoa hupata mapishano juu ya suala hili mara kwa mara na wakali, au kama mapishano yanaonekana kuwa tabia ya ndoa. Tatizo ni la kiroho, usiangalie tatizo lingine. Kabla hujaangalia tatizo la mwenzako kwamba ana mapungufu haya, tazama kwanza tatizo lako uweze kulitatua lako kwanza, kisha utatue la mwenzako. Lakini kabla hujatatua tatizo hilo, hakikisha unaanza na Bwana katika maombi ili kwamba uweze kulitatua hilo. Na hilo limekwisha kuwashinda wengi, maana wanaweza na wanatamani kuendesha ndoa zao katika hali fulani ambayo kimsingi sio ya mapenzi ya Mungu. Katika hali hiyo, washirika lazima wawe na juhudi wenyewe kwa maombi na kunyenyekea kwa Kristo kwanza, basi kwa mtu mwingine katika mtazamo wa upendo na heshima, ndipo utakapoweza kuelewa Mungu anataka nini katika ndoa yako. Kwa kufikia hapo tamati ya leo, endelea kufahamu kwamba majukumu ya mwanamke na mwanamume ni hayo katika maisha ya Kikristo na maisha ya kiroho, lakini pia vile vile maisha ya kawaida ya mtu yule yeyote ambaye anasema ameumbwa na Mungu. Mungu akubariki.
Tujenge ukuta, ukuta ulobomolewa chini naye adui, kwani ndiyo maagizo nazo sheria za Mungu Baba.